Ni wakati wa kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa na mashabiki kama ambavyo unashuhudia hapo, baada ya kuruhusiwa imekuwa ni fasta fasta, wale wenye tiketi wakiwa wanakimbia kwa ajili ya kwenda kuanza zoezi la kuingia ndani. Leo ni Derby Day, siku ya mchezo wa ubaya ubwela dhidi ya we huogopi. Ni mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Ni mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu kubwa kwelikweli, na sasa mashabiki wanapata nafasi, wale ambao wameingia mapema, ya kuanza kwenda kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa baada ya mageti kufunguliwa rasmi kwa ajili ya wao kuanza kuingia. Na mchezo ni saa 11 kamili za jioni, lakini wale ambao hawapendi purukushani mapema kabisa wanaingia ili mnyama yeye ndiye mwenyeji wa mchezo wa hii leo. Ulinzi na usalama upo wa kutosha kama ambavyo natazama hapo, ili kuhakikisha kila ambaye anaingia anaingia kwa utaratibu ama kwa kufata utaratibu. Hawa ni wale ambao wao hawapendi purukushani za hapo baadaye kabisa, ni mapema amefika, anaingia zake kwa ajili ya kwenda kusubiria kile ambacho kitatokea hapo baadaye. Kila mmoja ana imani na timu yake, kila mmoja ana imani kwamba leo atapata ushindi dhidi ya mwenzake, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani anaenda kupata ushindi. Rekodi ambayo inawatesa Simba ni kuwa wamepoteza michezo mitatu mfululizo ya hivi karibuni. Mchezo wa mwisho ilikuwa ni kwenye ngao ya jamii ambapo walikubali kichapo cha bao 1-0 la Maxi Mpia Nzengeli kwenye kipindi cha kwanza mwishoni hivi. Na mchezo wa mwisho mnyama kuwa nyumbani kwenye msimu uliopita, kama unakumbuka, ilikuwa ni Novemba 5 ambapo kipigo kizito kilitokea, mabao 5, Dar es Salaam Young Africans akiibuka na ushindi huo. Lakini pia mchezo wa raundi ya pili ikawa ni mabao 2-1. Simba kwenye ligi ana rekodi ya kufunga mfululizo kwenye kila mchezo ambao anacheza. Mara ya mwisho ilikuwa dhidi ya Azam mwezi Oktoba mwaka 2022. Ndipo mara ya mwisho Simba alishindwa kufunga bao kwa maana ndani ya dakika 90 akitoka bao 1-0. Lakini baada ya hapo mechi zake zote utamfunga, lakini lazima na yeye aweze kufunga kwenye huo mchezo. Leo Dar es Salaam Africans atafanikiwa kuizuia hiyo rekodi ama mnyama ataendelezea kufunga kwenye kila mchezo kama ambavyo amefanya mara zote? Ni jambo la kusubiri na kuona kile ambacho kitatokea. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anasema leo ni siku ya unyonge. Sasa basi, je, watafanikiwa wakiinject ubaya ubwela ambao wao wanasema wanaenda kuinject siku ya hii leo? Sisi tupo hapa kukupa update na uweze kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinatokea mwanzo mwisho, kwa maana ya Watoto hao na vuvuzela, naye akiwa anaenda kushuhudia kile ambacho kitatokea. Hataki kuwa sehemu ya wale wasioshuhudia dabi. Dabi ni mchezo ambao unatambulisha ligi ya Tanzania. Ni mchezo wa watani wa jadi ambao wenyewe wanasema wanafahamiana vizuri kweli kweli. Je, mambo yatakuwaje baada ya dakika 90? Ni nani atapata furaha, nani hatakuwa na furaha? Ni jambo la kusubiri kuona kile ambacho kitatokea hapo baadaye. Mnyama yeye ndiye mwenyeji wa mchezo wa hii leo. Ulinzi na usalama upo wa kutosha kama ambavyo natazama hapo, ili kuhakikisha kila ambaye anaingia anaingia kwa utaratibu ama kwa kufata utaratibu. Hawa ni wale ambao wao hawapendi purukushani za hapo baadaye kabisa, ni mapema amefika, anaingia zake kwa ajili ya kwenda kusubiria kile ambacho kitatokea hapo baadaye. Kila mmoja ana imani na timu yake, kila mmoja ana imani kwamba leo atapata ushindi dhidi ya mwenzake, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani anaenda kupata ushindi. Rekodi ambayo inawatesa Simba ni kuwa wamepoteza michezo mitatu mfululizo ya hivi karibuni. Mchezo wa mwisho ilikuwa ni kwenye Ngao ya Jamii ambapo walikubali kichapo cha bao 1-0 la Maxi Mpia Nzengeli kwenye kipindi cha kwanza mwishoni hivi. Na mchezo wa mwisho mnyama kuwa nyumbani kwenye msimu uliopita, kama unakumbuka, ilikuwa ni Novemba 5 ambapo kipigo kizito kilitokea mabao 5, Dar es Salaam Young Africans akiibuka na ushindi huo. Lakini pia mchezo wa raundi ya pili ikawa ni mabao 2-1. Simba kwenye ligi ana rekodi ya kufunga mfululizo kwenye kila mchezo ambao anacheza. Mara ya mwisho ilikuwa dhidi ya Azam mwezi Oktoba mwaka 2022. Ndipo mara ya mwisho Simba alishindwa kufunga bao kwa maana ndani ya dakika 90.